Mimi nadhani kwanza tujishangae sisi wa Tanzania kwa sababu sijui tunahitaji kufanya hatua baada ya kauli ngapi za Samia. Wananchi ambao ndio mamlaka kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba kwamba serikali itapata mamlaka yote kutoka kwa wananchi. Alafu kila wakati tunajadili kauli ambazo mtoa kauli ameweka pamba masikioni. Mimi nadhani tunapoteza muda wetu. Na sangine naamini kwamba hata kauli hizo zinatolewa ili angalau muweze kumjadili Samia, ili angalau jina lake liwe kwenye masikio ya wananchi, kwa sababu kadiri mnavyomjadili wananchi wengine wasio na elimu ya kutosha wanafikiri Samia anafanya kazi kwa sababu ametoa kauli. Sasa Kiswahili sijui nitoe kauli ya namna gani, lakini niwakumbushe tu labda hivi rais anaposimama kama alivyosimama leo, nakumbuka alisimama wakati anaapisha, na haya matamko mara nyingi anatoa kwenye matukio ya namna hiyo, wakati anaapisha tume ya Jaji Chande bila kusukumwa na yeyote, kwa hiari yake mwenyewe alisimama akatamka kwamba dola bilioni 50 zimepelekwa China, na akaomba tume ya Chande ichunguze watakapoenda kule, wakati anajua katika terms of reference za Chande hakuweka swala la kuchunguza bilioni 50 zilizopelekwa China. Unataka kuniambia rais alikuwa hajui? Waswahili tunachezewa na tunakubali kuingia kwenye mtego wa Samia. Actually bila kujua tunamfanyia kampeni. Samia ana vyombo vyote vya dola. Samia anawashauri halipi kwa mifuko yake, tunawalipa sisi. Naamini Samia kabla hajafanya kauli yoyote ameshauriwa na wataalamu. Ndio maana hata jana Kiswahili nilisema tuache kulialia. Ni kweli katiba hiyo ina maeneo mengine mazuri sana kadhaa, lakini ina maeneo mabaya sana. Mojawapo ni hilo la Samia kuwa Mungu mtu, anaweza kutamka lolote na hamna cha kumfanya. Sasa na ndio maana nasema hata kumjadili ni kupoteza wakati wetu. Labda sasa tugeuze approach yetu, tujadili namna ya kumchukulia hatua. Na namna nyingi katiba haituruhusu kuchukua hatua za kisheria kwa sababu hatua za kisheria ni impeachment. Lakini sheria, katiba, kifungu cha katiba cha impeachment kimetungwa kwa namna ambayo anajua hata yeye kwamba hamtaweza kumchukulia hatua kwa sababu bunge liko mikononi mwake. Kwanza kwa jinsi ilivyopatikana, lakini kwa sababu mbalimbali zingine ambazo tumejadili mara nyingi. Kwa sababu hiyo, hata tukijadili hapa tunapoteza muda wetu. Ni afadhali tungefikiria sasa twende mbele zaidi, badala ya kumjadili tujadili hatua za kuchukua. Tuache kujadili hizo hotuba, tuanze kusema sawa, leo kasema hivi, sasa wananchi tuchukue hatua gani? Hebu nikurudishe ya pili. Mwaka jana kama ambavyo na huko nyuma imetokea, na mwaka huu pia itatokea bunge litakapoanza, hili la mwezi Machi Aprili. Taarifa za CAG zimeonyesha dhahiri mabilioni na mabilioni, matrilioni ya pesa za wananchi zilizoibiwa na kupotea na kutumika kwa namna ambayo haistahili. Taarifa za serikali kupitia afisa wa serikali ambaye ndiye ana ruksa ya kufanyia ukaguzi mahesabu. He is an authority. CAG ni authority, sio Kaswahili, sio Dr. Slaa, sio Mwaipungu, ni authority. Lakini mtakumbuka katika kupokea ripoti, wakati anapokea ripoti CAG amekabidhi hadharani Ikulu, nadhani Dodoma au Dar es Salaam, sikumbuki ni wapi. Kauli ya Samia ilikuwa nini? Nakumbuka chache. Moja ni kwamba stupid, hiyo ndio kauli ya rais, kwamba hao wameiba, stupid. Kiswahili, mabilioni yamepotea, matrilioni yamepotea. Matrilioni hayo yaliyopotea ndio haya leo anasema yamepotelea kule kwa wakurugenzi, kwa mikoani, kwenye halmashauri na kadhalika. Ndio hayo hayo. Ndio maana nasema inawezekana hizi kauli anazitamka ili jina lake liendelee kujadiliwa, na kwa njia hiyo, kwa sababu anajadiliwa, jina lake litasikika zaidi. Watu wangapi wanakusikiliza Kiswahili wewe na mimi hapa? Lakini ametamka yeye, yuko kwenye TV, umma umemsikia, wanajua rais anafanya kazi kwa sababu ametamka. Watu wangapi wanaweza kutathmini tunavyotathmini sisi hapa? Watu wangapi wanaweza kuchambua maana ya hiyo kauli? Na hebu tazama kwenye taarifa ya habari TBC Channel 10, hiyo kauli ilitoka maneno mangapi? Mwananchi wa kawaida ambaye hana mahali pengine pa kupata taarifa anajua rais amekemea wezi, kwa hiyo rais anafanya kazi. Sasa na sisi tulioko humu tunatumbukia kwenye mtego huo huo. Mimi nilifikiri hapa leo tunatoa kauli na labda niwaombe, embu kuwe na resolution, tuache kulialia, tuache kuomboleza. Tutajadili, tutatumia masaa 4 5, tunatoka na resolution gani? Kiswahili vijana wajao watarudia kwenye hizi replays, wataona na sisi tumetumia rasilimali bila busara, ni matumizi mabaya, kujadili vitu hatutoki na resolution, hakuna hatua tutakayochukua, tutabaki kuomboleza na kulalamika. Rais aliyesubutu kutamka bila uoga hadharani kwamba wale waliokula kidogo, hebu wasogezeni pale penye hela kidogo, yaani ametoa idhini ya kuiba. Hivi unategemea nini tena zaidi ya pale? Na hiyo imetolewa wakati wa kupokea taarifa ya CAG kama sikosei, unless hatuweki kumbukumbu ya mambo yanavyotokea. Sasa ipi nzito? Kauli ya rais inayosema sogezeni walioiba pale ambapo kuna, wapelekeni penye hela ndogo, ili wakila hizo ndogo kuliko matrilioni, basi ni nafuu waibe hizo ndogo. Ipi ni nafuu? Lakini tumeyaacha hayo. Kuna mtu anayeongea tena? Ni ule utamaduni wa Kitanzania, kauli imepita, imesahauliwa, sisi tunaendelea mbele.
Kesho itakuja kauli nyingine, tutaendelea kujadili kauli tena. Hakuna anayepandisha hasira, labda Dr. Slaa kwa sababu anafuatilia kila neno, mahali ilipotolewa, jinsi ilivyotolewa. Lakini wangapi wengine wanafanya hivyo? Hata kati yetu wangapi walimuunga mkono wakati ule aliposema stupid? Rudi kwenye replay ya siku ile, kuna watu walimpongeza rais. Kaswahili, hatuwezi kumlaumu Samia peke yake, tuanze na sisi wenyewe. Nakumbuka kwenye Clubhouse ya siku ile, kati yetu wengine walimpongeza. Sasa utamlaumuje rais? Tayari kati yetu wenyewe tumempongeza. Unless mkumbuki watu tulijadili nini, lakini bahati nzuri tuna replay. Lakini hata kama hatukumpongeza, hasira gani ilipandishwa? Tumefuatilia hasira hiyo kiasi gani? Tumeendelea kusukuma hiyo ajenda mbele kiasi gani? Kaswahili, vijana wetu miaka 50 ijayo nchi yao imefika sifuri, imeliwa, imetafunwa, imekwisha, hakuna kitu chochote tena. Watarudi kwenye records, na bahati mbaya, bahati nzuri, hizi records hazifutiki. Watakuta hizo records, wataona tulijadilia kishabiki. Samia ni msomi. Samia amerudia, na juzi katika tarehe 8 alikuwa mgeni rasmi, amerudia, ana diploma zake na digrii zake, na juzi India imempa PhD nje ya ile aliyopewa Tanzania. Msifikiri Samia anafanya vitu hivi kwa bahati mbaya, viko calculated. Ndio maana tunapojadili pesa za umma zazidi kutafunwa, rais azidi kulia. Mimi siamini kama rais analia. Rais huyu anajua anachokifanya, message zake zinafika. Nyie watu 200 hapa, 100 na kitu kwenye klabu mnaona ameiba, lakini message iliyopelekwa na TV leo, Kaswahili haisemi hiyo. Message iliyopelekwa na TV leo saa 2 jioni haizungumzi hii headline yetu, inazungumza rais akemea. Sasa kwa hiyo ndio maana kichwani kwangu napata tathmini taswira kwamba inawezekana kauli za rais ziko calculated, sisi ndio tunashindwa kuelewa na tunapoteza muda kuzijadili kwa namna tunavyofikiri, kumbe mwenzetu yuko maili 100 mbele yetu. Kwa maneno mengine, tunakaangwa kwa mafuta yetu wenyewe kama samaki, kwa sababu vyombo vyake vinapeleka message iliyokusudiwa, lakini sisi tunajadili kile ambacho tunakuja na vichwa vyetu ambavyo haina tija na haiendi nje ya watu 100 walioko kwenye club house yetu, au wakiongezeka sana hatufiki hata 2000. Hata tukitengeneza blogs mbalimbali, tumeposti YouTube, tumepeleka Instagram, hata ikizidi hatufiki 5,000. Yeye ya kwake inasikilizwa na wale wa chini kabisa, wapiga kura ambao siku zote wanatazama TV za taifa au wanatazama Channel 10, wanajua ni TV ya CCM. Kwa hiyo mnapopanga headline ni vizuri tukajua lengo letu nini, tunataka kuachieve nini, ni kuomboleza na kuishia hapa, au tunataka kupendekeza na hatua gani tunapendekeza na hatua hiyo tutaipeleka wapi, tukitegemea kuwa na impact gani.
Nazidi kuwafundisha tu vijana wangu, mkikasirika kwa sababu sijui kumumunya maneno mnisamehe.